Sema amina.
Say amen.
Na kuna baadhi ya watu ambao wako makanisani
And some people that are in churches,
wamepewa neema ya kuona.
they are given a grace to see.
Tatizo lako wamekuzuia anga lako, kwa sababu ulipoanza kuona na Mungu akakwambia ninakuandaa kama nabii,
The problem is there's a block your heaven space. Because when you started seeing, and God was telling you, I'm preparing you to be a prophet, you took as an praise.
wewe uliona kama ni sifa, ukaanza kuwaambia watu.
You started telling people.
Unawaambia watakatifu ambao katika anga lao ilikuwa bado hawajafunguliwa.
You told the holy ones that they were not yet delivered.
Kwa hiyo kuzimu ikapata habari haraka,
So hell got the news very quickly.
wakakuwinda kwa chakula cha kufisha,
They trapped you with a deadly food.
wakakupa na zawadi, ukaonekana wewe unapendeza, wakafunga anga lako.
They gave you gifts. You were seen good. They closed your heaven space.
Kumbe ile zawadi ilikuwa imeandaliwa na system ya kuzimu.
That gift came from hell.
Ninapoongea namna hii, anga lako linafunguliwa wewe nabii.
As a man of God speaking right now, your heaven space is being opened as a prophet.
Napoongea namna hii, wewe ambao ulikuwa umepewa hicho kitu na Mungu,
As a man of God is speaking to you that you were gifted to be a prophet, your heaven space is being delivered and freed.
ndio unafunguliwa anga lako. Na ndio unafunguliwa anga lako.
Your heaven space is being freed.
Ndio unafunguliwa anga lako.
Your heaven space is being freed.
Maana nabii anaandaliwa kwa gharama kubwa.
Because a prophet is being prepared highly.
Nabii si msemaji.
A prophet is not a person that speaks.
Nabii ni mtu anayejifungia ndani kila wakati,
A prophet is a person closing himself inside.
analingojea shauri la Mungu.
He waits for the advice of God.
Nabii hawezi kuwa mchungaji wa kulichunga kanisa.
A prophet can be a pastor to take care of a church.
Yeye ni mlinzi wa patakatifu pa patakatifu.
He's a protector of the holy of the holiness.
Anga lako linafunguliwa.
Your heaven space is being freed.
Mungu amekukumbuka.
God will remember you.
Na anapokufungua anga lako, kama hajakwambia nenda kaseme, usiseme.
And as he deliver your heaven space, before he tell you go and speak, you don't say anything.
Akikupa ujumbe omba.
If he give you a message, pray on it.
Na akikwambia nenda kaseme,
And then once he tell you go and speak,
utaondoka kwa nidhamu kwa kile alichokuambia.
you're going to go obediently to what he sent you.
Hata wakikusifu wewe nyenyekea, ndipo kiwango chako kitaanza kwenda juu.
Even if they praise you, you humble yourself. Is then you're going to be elevated.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.